Lovely pastors,
Kwa rafiki zangu mpendwao wachungaji,
the work of God
kazi ya Mungu
needed deeply obedience.
inahitaji utii wa ndani.
Deeply obedience.
Utii wa ndani.
Deeply obedience.
Utii wa ndani.
A deeply obedience.
Utii wa ndani zaidi.
It's not reading the Bible.
Sio kusoma Biblia.
Bible, even drunkard, they can teach.
Biblia hata walevi wanaweza kufundisha.
They can teach.
Wanaweza kufundisha.
You have seen in different university, college.
Umeona kwenye vyuo mbalimbali.
You went to different college.
Umeenda kwenye vyuo mbalimbali.
You see the teacher, they smoke, but they teach you the Bible.
Unaona walimu wanafundisha lakini huku wanavuta sigara.
They teach you Bible. It's not about Bible, it's about the voice you are hearing.
Sio kwa habari ya Biblia, ni kwa habari ya sauti unayosikia.
Are you hearing clearly the voice of the Holy Spirit?
Je, unaisikia kwa wazi sauti ya Roho Mtakatifu?
Are you hearing it?
Unaisikia?
If you are hearing it clearly,
Kama unasikia kwa wazi zaidi, maisha yako
your life will be great.
yatakuwa makubwa.
Your ministry
Huduma yako
to fly.
itapaa.
It's not about preaching and understanding the word of God.
Sio kwa habari ya kuhubiri na kulielewa neno la Mungu.
It's about hearing
Ni kwa habari ya kusikia
what God you want you to do.
Mungu anataka ufanye nini.
What God you want you to teach.
Mungu anataka ufundishe nini.
Don't teach because you understand the Bible.
Usifundishe kwa sababu unaielewa Biblia.
Even drunkard, they know Bible.
Hata walevi wanaijua Biblia.
Even those prophets, they are in a Bahari prophet.
Hata manabii wa Baali wanaijua Biblia.
They know Bible. Even devil knows Bible.
Hata shetani anaijua Biblia.
He knew how to preach.
Anajua namna ya kuhubiri.
He said to Jesus, kama wewe ni mwana wa Mungu, luka toka juu, maana imeandikwa.
Alisema kwa Yesu,
So you cannot tell devil about the word.
kwa huwezi kumwambia chochote shetani kwa habari ya neno.
About the word of God.
Kwa habari ya neno la Mungu.
We cannot teach devil.
Hauwezi kumfundisha.
It's about to hear the one who call you.
Ni kwa habari ya kusikia aliyekuita.
The one who call you.
Aliyekuita.
If you hear him clearly,
Kama unamsikia kwa uwazi, rafiki yangu, atakwambia,
my dear, he will tell you, pray, ask Father, what do you want me to teach your people?
omba na kumwambia Mungu, nataka nifundishe nini watu wako?
Because watu wanaokuja kanisani, yeye ndo anajua wana matatizo gani. Na watu huponywa kupitia neno. Lakini hawezi kuponywa kupitia wewe kutambua tu na Biblia nimesoma unaandaa. Lazima uwe na muda wa kusikia. Bwana, nataka mimi Jumapili niwafundishe nini watu wako? Yeye anafahamu kuna watu wameumizwa, anasema sasa fundisha kitu fulani. Kwa unashangaa unafundisha na ile eneo linabadili maisha ya watu completely. But if you use your knowledge,
Lakini kama tunatumia elimu zetu,
your understanding, you cannot turn people.
uelewa wako, hauwezi kubadilisha watu.
You have seen me there, I'm not selling the brochure. I'm not selling.
Mimi siuzi.
He said, don't sell my word.
Amesema Usiuze neno langu.
Everything I teach you, don't sell.
Chochote ninachokufundisha usiuze.
Give my people free.
Wape watu wangu bure.
See now.
Ona sasa.
It's coming to you. The instruction.
Ni maelekezo.
Okay, siuzi, nimepungukiwa nini?
Angalia nimepungukiwa nini?
Siuzi, nimepungukiwa nini? I cannot teach God to make money.
Siwezi kumfundisha Mungu kutengeneza fedha.
I cannot teach God to do his work.
Siwezi kumfundisha Mungu kazi yake.
Yaani siwezi kwenda kufanya kazi nje kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Mungu aliyeniita afanye kazi yake. This word I'm giving you, I know it's tough word.
Hili neno ambalo nakupa, najua ni neno gumu.
It's a tough word.
Ni neno gumu.
Sijawahi kuona mwajiriwa anayehangaikia kujilipia mshahara. Sijawahi kuona. Kila mwajiriwa kuna mtu anamlipia mshahara. Yeye anafanya kazi tu. Sijawahi kuona. Lakini leo watumishi na watu wa Mungu, sisi tumeajiriwa na Bwana na bado tunafanya kazi nyingine tena malipo. Yaani malipo tunajihangaikia wenyewe. Aliyetuajiri yuko wapi? Haujui wajibu wake. Something is wrong in us.
Kuna kitu hakiko sawa ndani yetu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.